Rika mbalimbali za wananchi, na hii shule ni miongoni mwa shule ambazo hii tarafa ya Ingo yote waliungana kata 8 wakaweka hapa nguvu, wakamata mashati, wakanyang'anyana ng'ombe, wakapigana faini, wakala viapo mbalimbali, shule ikajengwa. Na ndio maana baada ya wananchi kuweka nguvu katika shule hii, imebadilisha kabisa sura ya Nyanungu, imebadilisha hata tabia za watu, maisha. Vijana wengi wametoka katika shule hii, wameenda katika hatua mbalimbali, wengine ni madaktari, wengine ni walimu, wengine wameenda jeshini, karibu kila nyanja. Imefanya watu wetu, jamii yetu hii iweze kubadilika. Lakini nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia kwamba tangu ameingia madarakani tulikubaliana kwenye ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi kwamba katika jimbo hili tutakuwa na shule mbili ambazo mwakani 2023 panapo majaliwa na kwa uwezo wa Mungu zitakuwa high school. Moja wapo ni shule hii kwa sababu ni shule ya kihistoria, lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi sana, kama alivyotaja mwalimu hapa, ameleta fedha. Lakini tunapozungumza wanayo mabweni mawili, tumepata milioni 50 kutoka serikali kuu, mafundi wako site wanaendelea kufanya kazi. Maana yake ni kwamba hapa kutakuwa na vitanda na bweni litakamilika. Nimeambiwa changamoto moja tu kwamba kutakuwa ameleta nguzo mbili za umeme. Nitamwelekeza meneja wa TANESCO kwamba shule hii mwakani inakuwa high school na tunaanza na watoto wa kiume tu katika shule hii, na tutapenda pia katika mojawapo ya masomo ya tahasusi mojawapo iwe ni CBN, kwa maana kwamba ya chemistry, biology na CBA kuwa na agriculture, kwa sababu eneo hili letu hili ni la kilimo. Mtoto akiwa na elimu ya kilimo, hata kama hataenda high school, chuo kikuu, hataenda kwenye vyuo vya kati, lakini angalau atakuwa na basic knowledge ambayo itamsaidia katika masomo yake kwenda kujiajiri na kuweza kutengeneza familia yake, pia kuweza kubadilisha jamii hii. Kwa hiyo ile milioni 50 isimamiwe vizuri. Nimeambiwa mpaka tarehe 15 Januari itakuwa imekamilika. Vivyo hivyo fedha kama hizo milioni 50 zimeenda pia Inchugu Sekondari, ambapo tutakuwa mwakani high school ambayo itakuwa ni wasichana na wavulana. Na kwa kuboresha kwa mfano bweni la wasichana kule limekamilika, imebaki vitanda tu. Habari ya nguzo, umeme utaenda mpaka pale kwenye nyumba ya mwalimu, utaenda mpaka pale kwenye mabweni, kwa sababu watoto wakiwa pale shuleni kwenye mabweni, maana yake wanapaswa kuwa wasome hapa madarasani usiku, lakini pia na pale kwenye mabweni kwa maana ya usalama pia. Lakini pia mtu akitaka kujisomea kitandani ataendelea. Ujenzi wa shule utaendelea kwa sababu hapa mbili kwa kama unakuwa na high school na O level, maana yake ni wazi kwamba wanafunzi wataongezeka na watu wengine wataongezeka, walimu na sio kwa walimu na watumishi wengine. Maana yake tunahitaji pia kuwa na bwalo ambalo moja tumekata wakati kwenye maana ya chakula. Ukitaka kufanya mikutano mikubwa ya wanafunzi kwenye midahalo mbalimbali itatumika hilo bwalo. Lakini pia hata jamii ni sehemu ya kitega uchumi. Mkiwa na majirani zetu hapo na sherehe, watatoa fedha kidogo ili kuweza kutumia bwalo ambayo itasaidia pia hata kama kutunisha mfuko wa shule, lakini pia na kuweza kujikimu kwa shughuli ndogo ndogo za shule hii. Mwalimu, nikupongeze, wasalimie walimu wenzako, wasalimie wanafunzi, waambie tunafanya kazi hii na Mheshimiwa Rais anajitahidi kuleta fedha kadri unavyoona karibu kila mwaka, na kusema kwa katika jimbo la Tarime vijijini kila mahali kuna mkono wa Mama Samia. Hii ndio maana yake kwamba naweza kufanya ziara kuanzia Januari hadi Januari bila kurudia mradi, lakini kila mahali mafundi wa site. Lakini pia imesaidia Mheshimiwa Rais, nikupongeza kwamba hii imesaidia pia unapoleta fedha nyingi katika majimbo hasa huko vijijini, mafundi wengi ambao wanafanya kazi ni vijana hapa hapa, wanajiajiri, fedha inazunguka. Na nimeambiwa na mradi mkubwa unaitwa Boost. Mradi huu sasa utaelekeza nguvu katika shule za msingi kuboresha. Haimaanishi kwamba hatasaidia sekondari, hapana. Tunaendelea kufanya kazi hiyo. Walimu tunashukuru, tuendelee kusimamia, tuendelee kuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia ili kazi ambayo anafanya iweze kunufaisha wananchi. Utakumbuka wazazi walikuwa wanakamata mashati hapa kuchangisha fedha. Leo mnapata milioni 6, chuo kinakamilika bila mzazi kuchangishwa. Unapata milioni 50 kukamilisha bweni. Umejenga madarasa hapa ya kutosha, shule inapendeza. Hiyo ndio maana tunasema muunge mkono Mheshimiwa Rais, kiunge mkono Chama cha Mapinduzi kutekeleza ilani ya uchaguzi. Hii ndio maana yake kwamba siasa ijayo itakuwa ni siasa ya kisayansi, siasa ambayo wananchi wataambiwa maendeleo na watapiga kura. Kwa tutabadilishana kura za wananchi na maendeleo ya wananchi. Asante sana.
Mbunge, nakushukuru sana kwa kuja kunitembelea hapa Nyanungu Sekondari. Nikupongeze kwa fedha ambayo nimeipokea. Tumepokea fedha milioni 80 awamu ya kwanza kwa ajili ya ujenzi wa bweni. Awamu ya pili nikapokea milioni 80 pia kwa ajili ya ujenzi wa bweni, lakini nikapokea milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa darasa. Nikaja kupokea milioni 27 kwa ajili ya ujenzi wa maabara ambayo imekamilika vizuri. Lakini baadaye nilikuwa nimepokea milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa darasa moja, na nimepokea fedha za CSR milioni 6 ambapo ujenzi wake unaendelea vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo ambayo Nyanungu kwa kweli Inavutia na inapendeza sana. Namshukuru Mheshimiwa mbunge na wadau wote kwa namna ya pekee. Kwa kweli wanafunzi wanafurahi, lakini pia na walimu wanafanya kazi katika mazingira mazuri. Niwaombe na niendelee kumwomba Mheshimiwa mbunge aendelee kuipigania Nyanungu Sekondari ili kwa namna moja ama nyingine tuweze kupata form 5 mwakani.